Daudi hakuwa na mshauri. Meshach, Shadrach na Abednego hakuna hata mmoja alikuwa anashauriwa. Petro hakuwa na mshauri. Alivyoingia majaribuni, four wheel ndio ilimtoa kwenye matope. Msamaha. Ngoja nikwambie, unajua kuna vitu vinaitwa msamaha. Msamaha alafu unakuwa na furaha. Furaha hata kama kuna huduma zimeondolewa. Furaha. Nafurahia japo haribika mwili huu, tapata mwingine kwa Baba. Jaribu kusamehe ili Mungu afanye. Usiposamehe tutahangaishana humu kanisani. Utakwenda kwa nani? Utakoma. Wanaohangaisha makanisa yasitulie ni watu ambao misamaha hawatoi. Wanaohangaisha maofisini mpaka kuangusha watumishi hawasamei. Hawasamei. Visa. Najua umetendewa, amekufanyia vibaya, amekuibia, amefanya mambo mabaya, samehe. Roho Mtakatifu haingii kwako, utakuwa unamfungia nje tu na unaendelea kuwa mgumu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa msamaha. Msamaha ni huduma, msamaha ni hela, msamaha ni tanzanite, msamaha ni lulu. Oh, kusamehe mtu ni huduma kubwa. Yesu alisema muwasamehe watu makosa yao kama nami navyowasamehe. Yaani nyie wewe ndio uanze kusamehe, alafu na yeye anakusamehe. Unajua tumejikuta tuna mapagani ndani ya kanisa. Nauliza, mmejikuta tuna wapagani, mapagani haswa. Tabia zao ni za kipagani. Mapagani kabisa. Na kwa nini wanafanya hayo yote? Kwa sababu hawasamehi. Wanafanya mambo mabaya makubwa, matukio, kwa sababu hawasamehi. Hawasamehi. Ni mapagani ya kanisa yaliyovaa suti, mapagani yaliyosuka vizuri, ni mapagani yaliyojificha kwenye viti vya kanisa, ni machawi yaliyokaa mbele ya kanisa. Viongozi wasiosamehe, usitegemee kwamba kuna kitu kitafunguka. Hawatafunguka wao na wataendelea kufunga wengine. Kiongozi ambaye ni pagani, mkabidhi kondoo uone kitu atafanya. Kondoo wote wataondoka bila mikia. Lazima leo upagani uishe. Kazi ya damu ya Yesu ilikuja kusamehe watu.